Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo unazidi kunipea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni nyinyi tungekuwa tumefika mahali hapo, and for that reason lazima niseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Niko hapa kama kawaida, vile ambavyo niliwaambia, niko na furaha gubi gubi jamani, mpenzi mtazamaji, ukiniangalia hivi sasa unajua mambo yameanza kuwa ni fresh tena zaidi. Kama tujaendelea zaidi hapo mbeleni ama hapo kwenda ndani ndani, jamani mpenzi mtazamaji, ningependa kukusia kwamba usubscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Kama kawaida, pale nyuma ya kamera niko na director wangu ambaye anajulikana kama Repi Paul, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. So guys, we ile shida ambayo nilikuwa napitia pale, mpenzi mtazamaji, wewe unajua PL vile ambavyo nakaa, ilikuwa imenieka imenitesa, lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Mambo yaliongewa pale mtandaoni, watu wakasema PL anafanya hili na lile, lakini wajua mimi najua kazi ambayo nafanya ni kazi ambayo ni fresh tena zaidi, jambo ambalo sidanganyi, jambo ambalo linaletwa moja kwa moja vile ambavyo mambo yanajiri pale. Niko na daktari mkali hapa, ladies and gentlemen, watu wengi wamemrequest, wamesema PL, leta daktari kwenye set atuambie mambo yalikuwaje pale. Huyu ndiye daktari mkali, yeye ndo alifanya mambo yote pale ya mi nilikuwa najua Fay amekufa. So leo nimemleta hapa moja kwa moja, jamani wapenzi watazamaji, nimuulize maswali ambayo mmekuwa mkiuliza pale kwa comment section na kwenye simu na WhatsApp pale, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Daktari, mambo vipi?
Niko poa sana, niko salama.
Uko salama? Jana nilikuwa na wewe pale nikakuuliza maswali kidogo na nikauliza Fay maswali kidogo, lakini sikumaliza manake unajua ulikuwa na shughuli baada ya Fay, sio?
Aha. Ya, niko na shughuli.
So kuna mafans wangu anauliza daktari mkali ni nani?
Mhm.
Hebu jitambulishe kwanza kabla tujaenda ndani zaidi.
Kwani watu wengi wanifahamu ama bado wamesahau jina langu?
Waambie tu for the sake of this video.
Okay, mi ndio Daktari Mkali. Kwa majina kamili ni Daktari Mkali. Hiyo ndio jina natambulikana nayo. Ukienda mahali popote tu ukiniuliza Daktari Mkali, utawaambia ndio ako hapa.
Anajulikana tu. Daktari, unafanya kazi gani?
Huwa haswa
Before hata tuende ndani, hebu nikuulize daktari, na si kwa ubaya. Real niulize hilo swali, aliulizwa na ulisema uliulizwa na fans, ndio? Wewe ni mganga ama ni daktari?
mimi haswa nilishawaambia, hata jana nilizungumzia
To do that, you'll need to be online.
hiyo swali na nikawaambia mimi ni daktari na mimi sio mganga.
Mhm. Alright. So ikiwezekana kidogo pale nikuite mganga ni kama nimekosea.
Hapo umeshakosea.
Alright. Mpenzi mtazamaji, vile ambavyo umesikia, huyu si mganga, huyu ni daktari. Kazi yako unaifanya vipi yani?
Kazi yangu so ni kupambana na vitu ambazo umetumiwa na si kugangana na vitu ambazo za kuua.
Alright.
So kuua,
Kuua. Wewe hufanyi kazi ya kuua mtu.
sifanyi kazi ya kuua mtu. Mimi nafanya kazi ya kutengeneza mtu, ila mtu kuna vitu ambao amewekewa, naweza mtoa na mambo ikuwe shwari
Mambo ikuwe fresh kabisa kabisa.
kabisa.
So kazi yako wewe ni kutibu tu, si ile ya kuua mtu.
Mi kazi yangu ni ya kutibu. Ni kama unaweza enda hosi, na mimi kwa ofisi yangu ile ndio naita hosi yangu, juu huko ndio natibu. Ni kama ni waganga za hii video zote tulikuwa tunafanya na nyinyi, ningekuwa ningefaa kama mganga. So mimi ni daktari, ningekuwa mganga hata jua mngejua huyu ni mganga. Kuna vitu za waganga ningekuwa niwaletee nikiwa na nyinyi huko, lakini sasa si mimi sio mganga, mimi ni daktari. Ndio maana nilikuwa nawaonyesha zile vitu zangu za udaktari zenye tulikuwa nafanya nazo kazi.
Alright, mpenzi mtazamaji, umesikia kwa sikio lako hapo ya kwamba huyu anasema ya kwamba yeye ni daktari na si mganga. Moja kwa moja ningependa nikuulize maswali kadhaa hapa ambayo mafans wamekuwa wakiuliza pale mtandaoni. Daktari, hiyo kitu imeleta hisia mseto pale kwenye internet. Watu wanasema ya kwamba Fay hakufariki, ama kwa lugha nyingine pale Fay hakufa. Tafadhali naomba unielezee kulikuwaje?
So hao wenye wanapiga mdomo mdomo ati Fay alikuwa ako hai anakula, waje wakuje waniulize mimi. Mimi ukweli yote ya Fay mimi ndio najua. Na Fay wakati tulikutana na yeye, Fay wakati nilimtumia nyoka yangu ikamtengeneze, Fay yeye akaua hiyo nyoka yangu.
Okay.
Kuna mahali niliangalia Fay nikimchunguza, nikaona Fay kuna mtu ambaye anamtumia.
Okay.
So nikaamua kabla ameue nyoka yangu, wacha niwaite niwaambie, na tukaongea na nyinyi, nikampa siku 3 nitamtuma mahali.
Alright. Kanyagia hapo. Mpenzi mtazamaji, vile ambavyo mlisikia kwa ile video ama kwa zile video za awali, daktari alikuwa amesema ya kwamba ama alikuwa ameahidi Fay asiporekebisha tabia yake pale angemtuma mahala fulani. Amesema angemtuma mahala fulani. So hapo ndo kuna swali, ulimtuma wapi?
So wakati nilimwambia nitamtuma mahali, so wakati nilimpatia siku 3, mimi ningemtuma mahali, mahali nilimtuma asikia akiwa na kitefutefu, amekuwa mgonjwa, asidiwe kabisa. So time nilimpeleka hosi, mimi nilimnyang'anya roho yake.
Ah.
Nilimnyang'anya roho yake. So time nilimnyang'anya roho yake,
Roho kwa kizungu ni spirit ama soul.
spirit yake.
Ni spirit ama soul, whichever the case.
That is yeah. So time nilimnyang'anya, nikahakikisha mmehakikisha amekufa. Juu nilikuwa ninaangalia ni nini inaendelea na kwa mwili yake, nini inamfuata.
Yes.
Ndio wakati mlihakikisha amesha kufa, mimi hapo nilikuwa hapo na hakuna mahali mlikuwa mnaniona.
Wait a minute. Wapenzi watazamaji, wapenzi watazamaji, wapendwa watazamaji, daktari amesema ya kwamba ile siku ambayo tulikuwa pale hospitali, yeye alikuwa anatutazama kwa macho yake mawili, ishara kwamba sisi hatukuwa tunamuona, lakini yeye alifanya nini? Yeye alikuwa anatuona moja kwa moja, lakini sisi hatukuwa tunamtazama kwa njia yoyote ile. Halafu kaenda vipi?
So time nilikuwa huko na nikahakikisha swa hakuna mtu mwenye ameniona na hakuna mtu mwenye atakuwa anachungulia mimi.
Mimi mwenyewe nilikuwa huko pale.
Uliko
Iliwezekanaje kwa macho ya kawaida ya mwanadamu sisi hatukuona yani?
time hata mlikuwa mnaguza huyu mwili, mimi nilikuwa nikisimama, nimesimama hapo naendelea kufanya tu mambo yangu.
We? Ray. Hapa tuko wapi bro?
Hapa ni wapi? Mimi hata nimeanza kujiuliza maswali. Kwani pia ni spirit nini?
So time mimi nyinyi mnaendelea ati hata Plataka akilala hapo akigusa sister yake ati amekufa. Mimi nilikuwa naendelea kufanya mambo. Nilikuwa najaribu kufanya haraka nihakikishe nimalize kabla hajapelekwa kwa mochari.
Okay.
So ningeacha peleka kwa mochari, sasa mambo yangu ingekuwa mabaya zaidi. So singeweza kumtoa mochari tena, sasa niende kumtengeneza.
Alright. Swali la kwanza. Tulienda hadi mochwari. Mimi, Ray, afisa na watu wengine pale ambao walikuja kushuhudia. Ilikuwaje tuliona uso, mwili wa Fay kwenye mochwari?
So uso mliona wa Fay moja na hiyo mwili yake ni ile image yenye ilikuwa inatumika kama Fay.
We? This one is very tricky, ladies and gentlemen. Kile ambacho tulikuwa tunaona pale mochwari ni image, ni picha, ni mfano wa Fay.
So Fay mwenyewe mimi nilimalizana yeye huko hosi. Nikamtoa huko hosi, nikampepa na papu wangu ile nyoka mwenye aliyoua mwenyewe. Tukampepa tukamtoka na yeye hapo hosi mpaka nikampeleka mahali nilikuwa nataka kwenda kumhifadhi.
Alright.
Wakati tulifika huko mahali nilienda kumhifadhi, nilimrudishia ile roho yake. Hakuwa anajielewa, hata hakuwa anaangalia. Hii roho nilikuwa nimemrudishia juu hiyo roho mimi naiwekanga after 24 hours.
We?
After 24 hours ingepita, ni kwa kweli ningekuwa nimesababisha kifo cha Fay. So nikaamua nifanye haraka na kabla 24 hours ijapita ili niweze kutengeneza Fay mpaka ile siku nitamaliza ndio niwaite.
Alright. Kuna ile siku ambayo director wangu wa Power anajulikana kama Ripi Paul alikuwa anajua mimi napitia shida mbalimbali pale za mara kutafuta mpenzi wangu hapa, mara kutusiwa hapa kidogo pale online. Mimi singeweza kufika kwako. Siku ile walikuja kutolewa, Debra atolewe Kasusu. Ilipatikana kwamba kwa ile video mimi mwenyewe nilitazama, Fay alikuwa amelala hapo chini. Sasa inawezekanaje yeye alikufa tukaenda mazishi Kisii, akazikwa,
Na mimi ndio nilikuwa
Akaingia ndani ya mchanga, sisi tukitazama na macho yetu mawili mawili kila mtu. Ilikuwaje ile ni nini ilizikwa pale?
Ndio maana nilikwambia mimi ndio nilikuwa nataka hiyo image ama huyo nyoka, na kwa nyoka wa kawaida, ni nyoka mwenye alikuwa anataka hata nyinyi awangamize. Huyo nyoka alikuwa anataka hata nyinyi awangamize. So huyo nyoka nikaona ni afadhali nimweke tu bado hiyo picha alikuwa natumia ya Fay, muende msike na hiyo picha ya Fay. Ndio mimi bado nikitengeneza hapa Fay, nitakuja kuambia ukweli yenye huko.
So yule ambaye alizikwa pale ni nyoka, Wala si Faith, Si Fay.
Nyoka. Sio Fay. Fay. Fay wakati alikufa hapo kwa moja mi kwa OC. Time nilipeleka OC akakufa, mi nilikuja hapo nikamtoa, tukaenda na yeye.
Right.
Nikaacha image. Na hiyo image niliacha zilikuwa image tatu. Ndio maana nilitaka muende msizike. So hizo image mkiziacha hapo bado singesumbua.
Swali. Pale ambapo alikuwa amelazwa pale kwako kwenye ofisi yako ya kazi, alikuwa anakula?
Huko kwa ofisi yangu. Huko Fay kuna mababu chakula anaweza kupatia. Na Fay akiwa kwangu tangu akufe, nikimtoa OC, hakuna mahali nilikuwa nataka nimpatie chakula. Fay nilikuwa nataka apass like miezi 3. Lakini nikapata nimeharakisha sana na nimemfanyia kazi yake nikapata imeisha. Na hiyo kazi ilikuwa ngumu sana. Nikapata nimeshughulika hiyo mambo na imeisha.
Na kidogo pale niliona ukiambia ndugu yake ukianza kucheza mimi nitakutuma pale ambapo nilituma dadako. Ulikuwa unamaanisha vipi? Pia yeye ulikuwa unataka kumchukua?
Na yeye nilikuwa nataka kumfanya vile vile nilifanya Fay. Si nilikwambia kuna wakati walikuwa wameenda, nikiongea na sijui ni wewe ama ni Lei. Nimeona mtu hapo wakiongea na brother Fay kwa msitu fulani. Wale watu ambao walikuwa wanatumia Fay ndio walikuwa wanataka bado waingie kwa chana yao Fay waanze kumtumia na yeye. Paula ameona huyu kijana ametambulikana kwenu na amewachwa.
Ladies and gentlemen, mambo yamechemka hapa vile ambavyo Buga anasema. Jamani mpenzi mtazamaji, swali na maswali ya kadha wa kadha yanachipuka hapa na pale bwana. Mimi nashinda niulize swali lipi niache lipi, maana mambo kama haya kuyaelewa mpenzi mtazamaji ni magumu bana. Nipo na yeye hapo hivi, lakini kuna mambo mengine nasikia nimuulize, lakini naona nashindwa. Wah, ni ngumu. Ni ngumu sana. Unajua mambo kama haya kuyaelewa sisi kama wanadamu wa kawaida inakuwa ni ngumu sana pale kidogo. Na niulize daktari, mbona wewe hukuambia Ray? Maana wewe na Ray mnajuana sana. Unajua mimi sikuwa nakujua, Ray ndo alikutafuta, sio? Mbona hukumwambia Ray hii huyu mwenye tumezika ni picha yake ni nyoka?
So singetaka kuambia Ray juu kuna vitu zangu ambazo hapo ningefanya singefeli. Na already Fay amesemekana amesikwa. So mkimsika na mimi nimeshaambia Lei, na baada hapo mahali nimemfight, nimemweka akuja ave, tungefanya aje sasa?
Kumbe kazi yako ilikuwa 50-50 pale, ilikuwa 50-50.
Sio, ilikuwa 50-50. Ndio maana mimi sitakangi nikifanya kazi nikuambie ati hii kazi yangu naifanya hivi na hivi. Nataka kazi yangu nikimaliza kufanya nikwambie kazi yako nimemaliza kufanya na nilikuwa nimefanya hivi na hivi nikisamaliza. Ndio maana mlikuwa mna kuniambia mkinipigia simu mmekuwa ready kuja kutolea Debra Kasusu. Hebu kuja hapa Nairobi utolee Debra Kasusu.
Ukakataa?
Nikakataa.
Nikasema tukuje nyumbani kwako.
Nilikuwa nakataa nikijua hii kazi nimeimaliza. Sasa nataka huyu Fay tumuondoe hapa akuwe free na yeye aanze maisha yake.
Mpenzi mtazamaji, patana na daktari mkali hapa ambaye kazi yake kidogo inanichanganya, lakini yeye mwenyewe anafanya nini? Anaielewa. Anaielewa. Labda Nijiulize mimi mwenyewe ama niwaulize. Kuna swali ambalo limebakisha, manake wajua mko na maswali kadhaa hapo, maswali kabambe, lakini mwenyewe mimi na sijakumbuka jamani yote yale na sikuyaandika kwenye kijikaratasi, labda nimuulize, ila nikikumbuka sintamuuliza. So daktari, kuna wale wanazidi kuuliza labda wakitaka wasaidie kwenye kazi yako, unaweza wasaidia?
Naweza wasaidia. Na mtu yeyote anataka usaidizi, acha akuje nimsaidie. Na niko na uwezo wa kusaidia. Kuna watu mbalimbali wametumiwa vitu mingi, mi na uwezo wa kutoa na huyo mtu arudi sawa na aendelee na maisha yake. So ndio nilikuwa nasema
Ni kazi ambayo ulizaliwa nayo ama ulienda shule ukasomea? Unajua mimi.
Actually siwezi sema hii ni kazi nimezaliwa nayo, ni kazi imekuja kama Mungu alikuwa amepanga.
So kazi yako ni Mungu amekupea tu.
Ni Mungu na mimi time imefika mi najipata nilikuwa na vijana watatu hapo tu, tulikuwa tunapia na wao sale. So ikafika time tumekozana na wao. Kukozana na wao, so mimi nilikuwa na hasira. Nikasema we unajua naweza simama hapa tu nikuruze tu na mkono. Hii mkono yangu iwezi kuruza na nikuruze huko. Wakasema we huwezi. Mimi nikasema sitaweza. Acha kufanya tu hivi, au vijana walienda.
So that is so unimaginable. It's so unimaginable, like I can't even think about how it happened. Anyway, acha niko sure director wangu ako na swali pale. Acha nimtoe pale nyuma. Unajua director wangu mimi napenda kumwonyeshana bwana, kuna watu ambao wanamcrushia, aliniambia kwamba ako single. Director, hebu kuja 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 uliza daktari swali huko bwana.
Unachoma, unachoma, unachoma bana. Mimi daktari, watu wamekuwa wakinipigia simu, watu wamekuwa wakiniuliza daktari alienda wapi, tuliona amesaidia Debra. After kusaidia Debra hapo hivyo ukapotea like unaweza tupea, unajua mimi hata mimi mwenyewe nimekuwa nikikutafuta kabisa sikupati, nimekuwa nikikutafuta ndio nimeita nimekuja nikakushika hivi nikasema sasa tena sitakuachilia.
Nimekuwa busy kidogo.
Juu mwisho kuonana nani ilikuwa ni I guess ile time yenye ulikuja kutolea, tulikuja kutolea nani Debra Kasusu.
Kasusu.
Yeah.
Hata mimi vile niko hivi niko na familia. Lazima ningesherehekea na familia kidogo. Juu hii mambo yenu imenipatia time zingine kali sana na nimesumbuka nayo sana. Juu kutengeneza Fay sahi arudi vile alikuwa, vile alivyozaliwa, sio kazi ilikuwa rahisi.
Lakini mimi naweza sema nitakushukuru bado juu ulifanya kazi nyingine safi hapo hivyo. Na mimi bado nitaendelea tu kushukuru. Na hiyo time yote bado unajua simu yako nilikuwa napiga ingii, like ukienda kupiga sherehe na familia ama ukienda kutembelea familia ni network ama ni kuwa mteja unakuwa mteja ama inakuwaje?
Acha kuna vitu zingine ukiwa na familia hufai kufanya kwa familia hata kama wanajua.
Yeah.
So simu mlikuwa nayo hiyo ni simu ya kazi. Na nilisema acha niweke kando ile simu yenye inatambulikana na watu wangu wa familia, majirani nini. Hii
Oh, so unamaanisha bado kuna namba nyingine pale, si ndio?
nilikuwa na namba ingine.
Hiyo namba leo lazima uniachie daktari. Hiyo namba hiyo sasa hata kama ni ya Ah, hapana, hiyo namba inafaa uniachie daktari.
Hiyo na nikikuachia niende nikufutie. Na naweza kupatia nikiwa nikifuta.
Yeah.
Lakini sio na wali.
Sasa nashukuru sana. Hata pia la kuja mazee. So guys mazee, daktari mmesikia vile amesema alikuwa busy, like stories zimekuwa mingi hapa kwa mtandao, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu na bado tutaendelea kumshukuru, na umesikia vizuri sana akiongea mwenyewe, yeye ni daktari, yeye si mganga. So kwa wale walikuwa wananiuliza maswali pale hivyo kwa mtandao, wale walikuwa wananipigia simu wananiambia, Ray, mbona unajihusisha na mambo ya uganga? Ray, mbona unajihusisha na mambo ya Mungu na bado unaenda hiyo step nyingine? Guys, imejibiwa hapo hivyo na hope kila mtu amesikia. Na guys, acha PL kuja amalizia hapo hivyo tujue inakuaje.
So ladies and gentlemen out there, unajua mimi nafanya kazi ambayo ni mbadala tena zaidi, kazi ambayo unaitamani, kazi ambayo unataka kuisikiza pale na uitazame kwa macho yako mawili peupe. Ladies and gentlemen, wazeni kwa furaha. Ewa. Anyway, sisemi kitu. Sina swali la kuuliza daktari hapa, ila kusema kwamba jamani, mpenzi mtazamaji, umepata kujua vile mambo yalivyokuwa pale. Jamani, put your hands together for those ones who have subscribed to my channel, na mwapigie makofi kama 1000 hivi, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Sina la kuuliza daktari.
Kama sijui kama naweza kukata kidogo.
Kuna kitu nimesikia wakiulizia hapo. Sijui kama naweza sema sahi kwa kamera ama Hii juu ya Debra.
Sema tu.
Debra watu wengi wamesha sema Debra ni mtu mwenye alikuwa amekaa hapa kasusu. Hiyo hii sio kasusu. Ni ati ni uchanja, ni kuact. Mimi nataka niwahakikishie leo. Mimi mwenyewe niliona hiyo kasusu. Na wakati niko na picha hata nilipiga na kioo yangu kuwa hiyo kasusu mahali ilikuwa. Kasusu ikuwekwa hapa mbele. Kaka, kuna kitu naweza kufanyia. Mimi ni mtu nimewatoa mbele mbali. So kasusu ilikuwa imewekwa, ikuwekwa hapa kwa hii mfupa.
Ilikuwa wapi?
Kasusu ilikuwa imewekwa hapa ikienda hapa nyuma kwa kichwa. So ndio maana uliona Debra alikuwa anafunga kuanzia hapa akienda hapa. Time anatoka nje kuenda. So hao watu wenye wanapiga panganga, hey, lelele, hiyo sio kasusu. Acha niwaambie, kama wanataka wakuje niwaonyeshe ilikuwa kasusu, wanitafute.
Alright, mpenzi mtazamaji, kufikia muda hapo hivyo, muda sio muda, naona muda unazidi kuyoyoma.